Sasa najua kuna watu wana maswali sana, huwa labda wanasikiaga hili neno sana, kusudi, kusudi, na pengine unajiuliza hilo kusudi la Mungu nalijuaje, ni lipi? Tarehe 4 Ijumaa tutakuwa na mkesha mkubwa hapa wa Roho Mtakatifu. Amen. Moja ya kipengele mimi nitawafundisha watu kulijua kusudi la kimungu na kutembea nalo. Amen. Kwa sababu kuna watu hapo lakini hajui kusudi la Mungu ni nini. Yaani hata unapomwambia hivi anajiuliza. Kuna mwingine anafikiri kusudi ni maombi. Huwa anaulizaga watu, wewe kusudi la Mungu ni kwa maisha yako? Anakuambia mimi ni muombaji. Sasa aliyekuambia ambaye hatakiwi kuomba ni nani? Wote tumewekwa kuomba. There is more than that. Kwa sababu changamoto ni kwamba usipofanya kitu cha kusudi kwenye maisha yako, shetani atakutumikisha kwenye kitu ambacho sio cha kwako. Kuna mama mmoja alikuja kugundua kwamba amekaa kwenye makanisa lakini hakuwahi kujua neema ambazo Mungu amemwekea. Amekuja kujua akiwa na miaka 80. Akiwa na miaka 80, kumbe yule mama aliwekewa hatima ya kuwa mtumishi wa Mungu anayetembea kwenye upako wa kuponya wagonjwa isivyo kawaida, lakini hakuwahi kujua. Kwenye ndoto unaota ila huoni uhalisia. Yule mama alipokuja kufahamu kuhusu kusudi akiwa na miaka 80, hata miguu yake inakuwa haina nguvu. Alikuwa anaponya watu. Aliponya idadi ya watu wengi. Nitawaletea jina lake Ijumaa. Aliponya idadi ya watu wengi kuliko mtu ambaye aliokoka akiwa kijana. Alifanya miujiza ya kupita kawaida. She got to know the calling of God. Alijua wito wa Mungu kwenye maisha yake. Kusudi la kimungu sio kile kinachokufanya uwe kinara. Sio kile tu kinakufanya uwe kinara duniani. Duniani kuna ndugu mmoja watu wanamgombania kupiga naye picha. Ni mtu maarufu. Ameingizwa kwenye the Guinness Book of Record. Na unajua maarufu wake ni nini? Ndio mtu mwenye sura mbaya kuliko wote duniani. Yaani yeye ana sura mbaya. Mwanaume mwenye sura mbaya. Kuna watu wanashinda wanasikia mwanamke mwenye nywele ndefu kuliko wote. No, please, that is not the purpose of God. That is where the man-made thing. Wakati unasema kuna mtu mwingine Mungu alimuumba, kumbe lengo ni aje awe mchezaji wa mpira. Najua wahubiri wengi wanapenda kufanya hivyo na inakuwa a kind of motivation. Lakini tunashindwa kudefine what is purpose. Leo Marekani huko na mataifa mengine kuna michezo ya kupigana vibao. Yaani Mungu amekuumba mje mpigane vibao, unapigwa taya linapinda. What kind of purpose? Really? Yaani hekalu la Roho Mtakatifu, wangapi mmewahi kuona huo mchezo? Ni mchezo watu wanalipwa wa kupigana vibao. Alafu mhubiri motivation atakusema kusema mtu anasema hivi, nilipokucheza kupigana vibao nilimtandika mtu kofi akazimia, nikashinda mkanda, nimepewa milioni 500 hizi hapa. Kwa hiyo anasema hilo ni kusudi la kimungu, toa fungu la kumi. Sisi tunatakiwa tutafsiri kusudi la Mungu ni nini?